Ni ziara ya mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye pia Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkoa wa Kaskazini Unguja, akifungua tawi la CCM Chaani Masingini katika ziara yake kichama siku mbili aliyoianza katika mkoa huo. Amesema katika uchaguzi hizo CCM inahitaji kuona viongozi wake wanashinda katika ngazi mbalimbali.
Sisi ndio tumeweka serikali. Tukijijua hivyo, tutatoka kwa wingi, tukajiandikishe, tukapige kura na tusimamie chama chetu kirudi kishike tena madaraka. Lakini mkizubaa, mkilegalega, tukienda na mtindo wetu ule tuliozoea, huyu kamchongea huyu, hatutafika pahali. Tutazidiwa nguvu, ndugu zangu.
Mbali na hayo, mwenyekiti Dr. Samia amesema CCM itawapima viongozi watakaowania nafasi za uongozi katika chaguzi za ndani ya chama kulingana na kazi wanazofanya ndani ya majimbo yao.
Nataka kuona tathmini ya kila mbunge, mwakilishi, awe wa jimbo awe wa viti maalum, kazi aliyoifanya. Sasa hata na nyinyi mnaokwenda kuchagua, wapimeni hawa kwa kazi walioifanya, na muache kabisa ule mtindo wa kutembezewa vijikanga na vijitenge na 10,000 ndani.
Hata hivyo, Rais Dr. Samia amesema kazi kubwa ya serikali zote mbili ni kuwaletea wananchi maendeleo.
Lakini serikali zote mbili za Tanzania ni za kwenu. Niwaombe jambo moja, msikubali serikali zenu kufujwa nanyi mkaimba huo wimbo mkafata nyuma ya wanofuja na nyie mmo.
Miongoni mwa vitu ambavyo Rais Dr. Samia amezindua ni kituo cha wajasiriamali ambacho kimejengwa na UWT kwa kushirikiana na wadau mbalimbali.
Hawa wakimaliza hapa ndani pengine hawataajiriwa, hamna kiwanda cha ushoni, lakini watajiajiri majumbani. Watatoka wakafanya ushirika wao washone, na watapata chochote cha kujiendesha wenyewe na watoto wao.
Kwa hiyo uwepo wa chuo hichi sasa kutawezesha wanawake wa mkoa wa Kusini, vijana wote kuhakikisha kwamba watapata taaluma hapa na waweze kwenda kujiajiri wenyewe, na hilo ndio lengo la serikali yetu.
Tumefurahi sana kwa maana tutajikomboa na umaskini.
Pamoja na mambo mengine, mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewasisitiza wana CCM kuendelea kushikamana ili kuwa na kauli moja katika kuhakikisha chama hichi kinaendelea kushinda. Kutoka kisiwani Unguja, Mtumwa Saidi, Azam News.